Naitwa Barbara Hassan.
Mimi naitwa Evans Bukuku, tunaye pia Kalungu pale Psychomotive,
Na
Naam.
mwana saikolojia na amebobea zaidi kwenye masuala ya mahusiano pia. Na leo hii tunaongea kuhusu kufilisika.
Ndio.
Unajua kuna watu wengine kipindi hiki cha uchaguzi hapo. Sawa, jana last time ulivyokuja pale ndio hivyo, kwamba mtu ajiandae kwa ajili ya disappointment.
Ni kweli.
Sasa kuna mtu mwingine pia ametumia pesa nyingi sana, mwingine amekopa, mwingine ameuza nyumba au ameweka hati rehani pale, with big ideas kwamba atakuja kushinda, and then wajumbe wanafanya ya kwao. T T T, mtu anabebwa juu juu. Anabebwa juu juu kabisa, confidence kwamba hawa wananipigia kura, and then mwisho wa siku pwa, wanachukua wanaweka.
Mekatwa. Wa.
Sasa wanakwambia pesa ina umuhimu gani katika mahusiano based on your experience?
Ndio. Okay.
Nakuuliza hilo swali kwanza.
Sawa. Pesa ina umuhimu mkubwa sana kulingana na uzoefu wangu kama ulivyoniuliza. Pesa ni kilainishi cha mahusiano.
Ndio.
Pesa ndiyo sababu ya familia kuweza kuwa na furaha, lakini pia pesa ndiyo sababu ya familia kuweza kupata mahitaji. Yani unapoingia kwenye mahusiano, hata mahusiano ya kawaida, kiachilia mbali ya ndoa, pesa inahitajika sana kwa ajili ya kulainisha mambo mengi tu.
Yes.
Inaweza ikawa ni zawadi, inaweza ikawa ni chakula, inaweza ikawa ni vitu tofauti tofauti, lakini kwenye mahusiano ya ndoa pesa inahusika kwa asilimia 80. Kwa sababu asilimia 80 ya pesa inahusika kwenye mahusiano ya ndoa.
Eh?
Yaani ndoa ni majukumu, sio maneno. Ndoa ni majukumu. Na ndio maana hapana, ndio maana hata kama kijana
Sio bra bra.
Sio Barbara.
kwa kijana ambaye pengine labda amesikia pengine ndoa ni tendo la ndoa peke yake, mimi namshauri akae kwanza, ajipambanue, ajitambue, kwa sababu utakapoingia kwenye ndoa kunakuwa kuna malengo matatu. Cha kwanza ni kutengeneza familia. Cha pili ni kuweza kuburudika, kupata mtu sahihi ambaye atakupa faraja, lakini mwisho ni kufanya ibada. Ibada ambayo ni tendo lenyewe husika. Sasa tukirudi kwenye upande mzima wa fedha, ina nafasi gani? Fedha ina nafasi kubwa kwa sababu inarahisisha mahitaji mengi, kwa mfano kodi, chakula, inaweza ikawa bili za nyumbani, umeona, pamoja na ada za watoto kama mna watoto.
Ndio.
Pesa inapokosekana huwa kuna ukakasi unatokea, hasa wa mawasiliano. Wanaume wengi sana, labda niseme hii iko tofauti, ina ukakasi nitakapoizungumza, lakini huu ndio kweli.
Leta ukakasi.
Wanaume wengi nao pia huwa na siku zao. Mwanaume akiingia kwenye siku zake inakuwa ni siku ambayo hana hela.
Ngoja kwanza. Unamaanisha nini?
Wanaume pia wana siku zao.
Aha.
Wakiingia kwenye siku zao huwa wanakasirika, wanakuwa na makasiriko mengi sana. Na kinachowafanya wao wakasirike ni kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Mwanaume akiwa na pesa anakuwa na furaha.
Kwa hiyo mwanaume akiwa kwenye siku zake na pesa nayo hakasiriki.
Akiwa aingie kwenye siku zake akiwa na pesa, anaingia kwenye siku zake akiwa hana pesa. Anakuwa ni mkorofi, anakuwa ni mkali, anakuwa na majibu mafupi fupi, anakuwa anapunguza.
Ngoja kwanza. Ngoja umefanya mimi nikumbuke baadhi ya watu ambao wako hivyo. Sikiza, turudi nyuma kidogo.
Ndio.
Wanaume wana siku zao.
Wana siku zao ndio.
Aha.
Wanaingia kwenye siku zao akiwa hawana pesa kabisa.
Ah.
Pesa ikikosekana mwanaume anaingia kwenye siku zake. Hii inabidi mwanamke ambaye ameolewa aelewe kwamba mwanaume akiwa kwenye siku zake utamjua anakuwa ni mkali, anakuwa pia na ukorofi fulani, ni mtata. Unaweza kumwambia niletee kitu fulani, anakuambia bana matumizi bwana, au kuna kauli fulani ngumu anazokuwa anakuambia. Lakini hizo siku zao zikiisha utaanza kumuona na furaha. Mwanaume akiwa na furaha, yani familia inakuwa na furaha kwa sababu anaweza akafanya vitu, tulete nini leo, tunapika nini, utajua tu, utajua tu happy.
Confidence. Kuna options. Samaki, kuku, mke wangu umependeza leo.
Kwa hiyo unaweza kashangaa anaanza pengine kumtunza mke wake, ila ni wanaume pia wanaojitambua, maana kuna wanaume ambao hawajitambui pia.
Unajua yule mbwa wale mbwa ambaye
Ehe. Ah ah. Sasa ngoja.
samani.
Ngoja. Umesema kuna,
Ila kwa wanaume ambao wanajitambua ndio wanaweza kuwaspoil wake zao au wakawatunza wake zao.
lakini
Wanaume ambao hawajitambui hawana kabisa vipaumbele kwa wake zao. Hawawatunzi, hawawajali. Akiwa nacho hujui kama anacho, akiwa hana haujui, yani hauelewi, haumuelewi. Na ni mbaya sana kuishi na mwanaume ambaye haeleweki.
Kwa hiyo anaficha.
Anaficha, huelewi. Yani huelewi chochote.
Kama nakupenda kwa nini afiche?
Manake yani hiyo ni ishara kwamba hakuamini asilimia 100. Unajua kuna baadhi pia wanawake. Wewe niseme kitu kimoja. Wanawake baadhi, sawa, huwa wafuate maelekezo ya waume zao.
Hawafuati.
Hawafuati. Kwa mfano, mwanaume Wewe unaweza ukawa una mke ambaye anafanya kazi, wote mnaenda kazini, si ndio? Kuna dada ambaye anawasaidia
Tengeneza.
kutengeneza chakula, kuwasaidia watoto, mazingira pale nyumbani. Sasa mume anaweza akawa anaacha pengine pesa ya matumizi, anakuambia naomba nipikie samaki. Kitu kidogo tu. Na wanaume wanakuwaga disappointed na vitu vidogo vidogo tu. Sasa anarudi anakuta pengine kuna mchicha, anakuta kuna dagaa, sio mboga mbaya, ni nzuri. Lakini wakati yuko kazini alikuwa anafikiria leo nitakwenda kula samaki.
Ndio.
Alafu unakuta hilo swali limetokea zaidi ya mara moja.
Nimejipanga.
Hiyo ni changamoto ya wanaume kwamba kuna muda mwanamke asipofuata maelekezo huwa wanafadhaika. Kwa hiyo anaona mimi siachi hela tena. Kwa hiyo unakuta aanzi kuacha hela.
Anahisi amedharauliwa.
Anahisi kadharauliwa kwa sababu anaona pia mbona naacha, anampa maelekezo kwa sababu wanapenda anachokwambia ufuate. Akikwambia sitaki nguo fupi, usikilize. Akikwambia huu msuko mimi siupendi, muelewe. Akikwambia sitaki usherehe kurudi, elewa.
Lakini sasa huo ni udikteta sasa.
Sio dikteta, ni maelekezo, maelekezo.
Huo ni udikteta. Hapana, hapana. Hebu ngoja, ngoja, ngoja.
Kivipi?
Yaani tukutane katikati. Yaani kabisa hizo
Kivipi?
Nitafafanua hapo.
ni sheria.
Nitafafanua. Na kweli, ni kweli lazima kuna ndoa kuwa na sheria.
Hizo ni sheria. Na mimi pia nakuruhusiwa kutoa za kwangu.
Yes, mwanamke pia, maana mwanaume anapaswa kumsikiliza.
Urudi nyumbani kabla ya saa 2.
Hiyo ni sheria na ni makubaliano.
Okay. Okay.
Na hiyo lazima pia mke aweze kuelewa utaratibu wa kazi ya mumeo.
Ila kama
Unajua kuna wanaume pia wake zao wafahamu kazi za waume zao na wanaume pia wafahamu kazi za wake zao.
thank you. Hapo. Ndio.
Kwa hiyo uwazi lazima uwepo, transparency.
Kweli kabisa. Tuliwaambia last week.
Kwa mimi nikijua kazi ya mume wangu inamfanya arudi saa 2 au saa 3, nitaelewa.
Networking.
Yes, sasa shida ni kwamba kuna baadhi ya wanaume hawarudi nyumbani mapema kwa sababu mapokezi ya wake zao yanawafadhaisha.
Networking my toe. Please.
Kwa hiyo mume pia anakuwa anawaza, mimi nikirudi nyumbani mume wangu jinsi anavyonipokea.
Wewe nini unanyoshea vidole nini?
Yaani ni mara mia nibaki huku nirudi hana nguvu, asiwe na maneno magumu ya kuniambia.
Nini?
Kwa hiyo anategea muda umeenda. Anaporudi manake anakuta mkewe pengine amechoka choka, hawezi kuzungumza. Sasa labda hii nilimuongezea tu, turudi kwenye swali letu la mwanzo.
Mimi siongei. Nitaharibu.
La kufilisika.
Nitaharibu. Mimi najijua.
Wewe umesema 80%
Evans. Evans, mimi najijua nakaa kimya.
Ndio.
nini?
Acha nikae kimya.
Ndio, ni afadhali ukae kimya.
Ndio.
Tunapenda ukae kimya. Nimesema ni 80%
Sawa.
Ndio.
pesa, yani na nikuulize swali ni kwamba hiyo asilimia kwa experience yako umeona zaidi ni Afrika ama ni nchi zote, kwamba 80% hadi unakuta nchi kama let's say Japan au Afrika, Korea Kusini au China, mpaka wanaume wa sasa hivi Gen Z yani hawafikiri kuoa kabisa. Yani kabisa kwamba yani it's so expensive kiasi ambacho mimi sintaweza kupata hizo demands.
Habari.
Achana na mtoto, yani hata kuoa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ni 80% kwa Afrika au ni kwa duniani kote kwa experience yako?
Hiyo balance sehemu zote. Hisia ni hisia, yani balance sehemu zote ni dunia nzima kwa ujumla. Na ndio maana kuna baadhi ya familia, kuna baadhi pia ya tamaduni, I mean, kuna baadhi ya nchi na mataifa wao dowry au bride price hawaconsider sana, wanaangalia willingness ya mtu. Lakini kwa sisi tamaduni zetu za Afrika tunaangalia pia, yani wewe unalipa mahari sio kwa sababu pengine labda ni kama unasema ni kama malipo ya kumnunua wewe binti, hapana, kupimwa wewe you are money enough to handle this lady. Kwa hiyo anapokuwa anakuambia lete hiki, lete hiki, ndio ndoa ilivyo. Yaani kuna muda mahitaji yataongezeka, majukumu yataongezeka, kwa hiyo utaweza kuhandle vyote.
Na mazoea fulani.
Na mazoea fulani. Na ndio maana huwa wanapimwa. Ndio maana mimi nimefanya tafiti zangu binafsi na nimekuja kugundua kalenda ya mahusiano kwa sasa hivi. Sio kalenda ya mahusiano ya ndoa, mahusiano ya kawaida. Kwa sababu nimekutana na vijana na mabinti wengi. Kalenda ya mahusiano yangu mimi unasema hivi: mwezi mmoja kwenye mahusiano sawa sawa na miezi 6.
Tupe kalenda.
Yaani watu wakihusiana mwezi mmoja zile kashikashi za ndani ni sawa sawa wamehusiana miezi 6.
Kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi, yani hali ya mahusiano sasa hivi. Yaani mwezi mmoja tu unakuta watu wanagombana, yani ni changamoto nyingi.
Kwani mwendo kasi yani? Sababu
Wanaharakisha mambo. Kwa mfano, kuna swali moja niliwahi kuniuliza binti moja akaniambia, mbona mimi naachwa sana? Shida ni kwamba kuna baadhi ya wanawake ambao wana udhaifu fulani wa kutokuvumilia. Yaani mahusiano ndio kwanza yana wiki, wewe ushamwambia kila kitu, madhaifu yako yote, makovu si wapi, si familia yako, mdogo wako sijui ni mwizi, si nini. Yaani anajua taarifa zako zote. Kwa nini asikuacha? Naona hapa ni mzigo.
Anafanya assessment, anakuambia C minus.
Lazima, yani kwa sababu na yeye unakuta hapo hajakwambia chochote kuhusu yeye. Yaani hauelewi chochote, hujui ndugu zake wote, haujui pengine hata kazi yake wiki hiyo, lakini wewe ushafunguka yote, umemwona pengine huyu ndio Mungu wangu sasa. Yaani umejiachia.
Hili ni kosa kubwa. Lazima muende step kwa step. Unaangalia maturity kwamba huyu mtu nikimwambia kitu sitamfukuza kweli.
Yaani kwa anayesikiliza sasa hivi kwa lugha nyepesi ni kama wewe badala ya kuangalia kipindi kimoja cha series, wewe umebinge.
Sababu
Umeangalia weekend nzima, umeangalia season nzima.
Vimbewa. Ni sahihi, ni sahihi.
Ukachoka.
Kabisa, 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 kabisa.
Umesema neno zuri, umevimbiwa. Kwa sababu too much of something is poisonous.
Umevimbiwa.
Sasa wewe umekula,
Yes.
Umekula sana.
badala ya kula sahani moja umekula ndoo.
Hey.
Ndio maana
Lazima uvimbiwe.
Serious.
daktari akikupa dawa anakuambia tunakuchoma hii hapa saa ngapi?
Kweli.
Tunakuchoma hii nyingine saa ngapi? Tunakuchoma nyingine jioni, lakini wewe eti nipe yote sasa hivi.
Unaji overdose.
Nipe, naweza. Weka hapa. Weka hapa.
Yaani siku ya kwanza umefunguka maisha yako yote. Sasa labda turudi kwenye upande wa swali letu lile la fedha. Sasa mimi nitamani nizungumze zaidi kuhusiana na sababu zinazopelekea kufilisika. Unajua tumezungumzia tu kwa nini kufilisika, lakini zipo sababu. Sababu ya kwanza ni kutumia pesa bila kuweka akiba. Kuna baadhi ya watu kwenye mahusiano au kwenye ndoa wanatumia tu, yani hawanaga utaratibu, yani wao wanatumia tu na hawana akiba. Wanaamini Mungu atatusaidia. Sababu ya pili, mtu anafilisika kwa sababu ya kutokuwa na rekodi ya mapato na matumizi. Mnaweza mkawa mnaingiza fedha nyingi sana, lakini kwa sababu hamrekodi chochote mnaona mbona hela zetu ni ndogo, yani kifupi ni kwamba yani bado maisha yetu, lakini kumbe kuna pengine yani mnatumia, mna overspend.
Unasema chuma ulete.
Hicho ni changamoto. Lakini kitu kingine, mtu anafilisika kwa sababu ya kujiingiza kwenye madeni makubwa. Sasa hii inaweza kuwa ni personal issue. Wanawake wengi wapo ambao wanahusiana na wanaume ambao wapo kwenye madeni makubwa ya kimya kimya. Mwanamke anahangaika kukopa mikopo, analipa tu madeni ya mume wake, na mume yuko reluctant. Na kuna wengine wanaingia na wanaume ambao wana madeni. Hilo deni la kwake, sio la kwenu. Lakini kwa sababu tu mpo mwili mmoja, kuna namna unaweza kumback up, lakini hilo linamhusu yeye. Lakini sababu nyingine ni kuwekeza sehemu pasipokuwa na uelewa au sehemu pasipoeleweka.
Yaani hujafanya utafiti wa kutosha.
Wewe unawekeza tu. Lakini sababu nyingine ya kufilisika ni wewe kuwaonyesha watu una hela. Mimi ni tajiri. Maanake unayalika matatizo yaje kwako. Sababu nyingine ambayo inapelekea mtu kufilisika ni kuwa na tabia ya kusaidia kila anapoombwa msaada. Kuna wakati mwingine njia ya kumsaidia mtu ni kumnyima ili afikirie. Sio unampa mtu haraka. Hata Mungu tukiwa tunamuomba Mungu naomba nisaidie, akupi hapo hapo. Anakupa muda wa kuonyesha bidii.
Mimi nimewahi kuambiwa kitu hicho na mtu mmoja ambaye alikuwa ni mentor wangu. Na yupo mpaka leo. Alisema be very careful. Wewe kuna pale mkono ulipofika. Ukijaribu kuforce pale wakati nguvu bado hauna, hauwezi kunyanyuka.
Ni ngumu sana. Ni ngumu.
Ni afadhali umnyime sasa hivi, ujijenge uwe imara, baadaye ujipange jinsi ya kufanya msaada mwingine. Lakini sio kwamba ile huruma ile ika take over afu ukafanya moja kwa moja unampatia and then unashangaa mwisho siku hupati maendeleo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Maana yake ni kwamba hauwezi kumnyanyua mtu wewe ukiwa umekaa.
Thank you.
Lazima usimame uweze kumshika mkono. Kwa sababu atakukalisha, mtakaa chini wote.
Yeah. Ukiwa kwenye ndege katika tangazo la dharura wanakuambia wewe kwanza jivalishe wewe ile boya ya kujiokoa, kisha mvalishe na mtoto. Nilikuwa sielewi maana yake ni nini. Ni kwamba inahitaji wewe uwe mzima ili kumvalisha mtoto. Ukimvalisha mtoto kwanza, cabin pressure imeshuka, wewe umezimia na atamsaidia mtoto kutoka.
Saidia mwingine. Itakuwa ni ngumu sana.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia wewe jimarishe, uwe strong wewe. Jamani wewe kama unasikiliza sasa hivi unatamani sana kuchangia, unashangaa mbona hawanisikilizi? Namba yetu ni 0742 111 777. Ongea na sisi.